Leo katika Milele Breakfast.
Yes,
Joan.
yes,
Habari ya leo Joan.
nzuri.
Karibu sana. Habari ya Mombasa.
Si mbaya.
Uko salama eh?
Eh,
Karibu kwenye Hali Ilivyo mam.
haya, asante.
Shida iko wapi?
Sasa niko na mzee,
Ehe.
tumekaa naye kwa miaka 3.
Okay.
Sasa shida ni moja juu, yeye ana kazi
Yeye ana kazi
na mimi niko na biashara yangu.
na wewe uko na biashara yako. Hiyo ni nyumba nzuri sana, kila mtu angalau anajikakamua, analeta kitu nyumbani.
Yeah. Ana kazi na wewe pia uko na yako.
Biashara.
No, not bad, not bad. Ehe.
Sasa iko wakati mimi ndio hulipa nyumba
Okay.
na kununua chakula.
Okay.
Okay, kwani yeye anafanya nini na pesa zake?
Yeye anafanya nini na pesa zake?
Sasa hapo ndio iko shida.
Ah, okay.
Okay.
Halafu anaweza nipigia simu eti nitumie 1,000.
Basi inamaanisha kwamba biashara yako inafanya vizuri sana ama unatengeneza pesa nyingi sana kumshinda mzee.
Hapana. Kidogo tu ile ya kusukuma sukuma juu bado alinikuta kama naifanya,
Bado alikukuta kama?
kama ninaendelea na biashara.
Na biashara.
Okay.
So anakuomba pesa kila wakati.
Saa ingine nisaidie pesa hapo 2,000.
Mhm.
Haya, akija kwa nyumba ninataka kwenda kazi ya asubuhi nitoe transport.
Wewe ndio unampea transport.
Kama iko mimi nampatia.
Okay.
Okay.
Lakini akiwa pale kazini sasa anaweza niambia ati sina chakula.
Akiwa kazini unamtumia pia pesa ya chakula.
Hata mimi nanyamaza tu juu kazi ananiambia wewe mpe.
Anakwambia?
Wewe mtumie kama unayo.
Kisha unamtumia?
Okay.
Sasa namtumia.
Shida iko wapi?
Haya, wakati ameniitisha pesa tuseme hiyo siku sina,
Mm.
namwambia leo yenyewe kazi iko chini, sioni kama nitapata.
Mhm.
All right.
Atakuja jioni, atapata nguo zote atapeleka aishi huko kwa kambi.
Ah, kama hauna pesa anakusanya nguo zake anahama anaenda kwa kambi.
Atakuja usiku atapata nguo zake aende.
Ah, no.
Awache hizo, awache hizo tabia, wacha.
No. Acha hizo wewe.
So ati ukimwambia huna pesa anachukua nguo zote anatoroka.
Acha bwana.
Anakuja tu, anapita mlango, mimi nafungua, anaingia anasema eti nipe hizo nguo zangu. Mimi namwambia ingia wewe ukajitolee mwenyewe.
Na naingia anajitolea manguo.
Anaingia tu anafanya nguo zake anaenda.
Anaenda kwa kambi kwa muda gani?
Ataweza kaa kwa kambi kama wiki 2.
Miezi 2.
Wiki. Wiki mbili ama miezi miwili?
Wiki 2 ama miezi 2.
Wiki 2.
2 weeks. Alafu tena anarudi anapanga nguo zake tena kwa nyumba.
Sasa tena kidogo hata kuja nazo.
Eh.
Atakaa halafu atakuja tu, unasikia amekuja.
Anajileta tu mwenyewe tena.
Anajileta tu mwenyewe anakuja, unasikia nifungulie mlango. Sasa unaona tena anarudi bila hizo nguo. Akikaa tena anaenda anakuja na zile nguo zake.
Analeta nguo zake tena.
Analeta tena.
Hebu Joan nikuulize. Katika hii miaka 3 mmekuwa pamoja, amefanya hivi mara ngapi?
Yeye haiwezi pita miezi 3.
Kabla hajafanya hivyo?
Kabla haja
Joan. Ah, mko na mtoto pamoja?
Hakuna.
Hamna mtoto?
Na mbona nakusumbua akili hivi?
Unampenda eh?
Sasa
Unampenda?
mimi nampenda juu
No.
Hiyo.
Hata kando na juu eh? Kando na juu nini ama nini?
hata akipata nguo zake, mimi sijai mfukuza.
Yeye mwenyewe tu anabeba nguo alafu anarudi mwenyewe.
Anabeba na anarudi tu.
Sababu hata nikimwambia nisaidie leo pesa nilipe nyumba, yeye anasema hana.
Yeye anakula zako tu na wewe hujawahi kula zake.
Aya, akinipatia atamaliza siku 3 anipigie simu, hebu nisaidie ile 3,000.
O, ile ambayo alikupatia.
Alikupea. Sasa anakusaidia na nini sana wewe? Kwa nini unampenda? Anakusaidia na nini kubwa sana?
Ile tu mimi sikuwa nataka mambo mingi, nilikuwa naona tu ni mtu amenioa tuishi tu, sitaki maneno mingi.
Amekuoa?
Amekuoa?
Kwa hivyo amefanya harusi ama amekuja nyumbani kujitambulisha?
Anaenda tu kwa wazazi.
Amekuja kwa wazazi.
Lakini harusi hatujafanya.
O, lakini wazazi wanamjua. Na wewe unajua wazazi wake.
Nawajua.
Uko na miaka mingapi mama?
Niko 26.
26. Na huyu jamaa yuko na miaka mingapi?
Kana 3.
Yeye yuko na 30. Hebu nikuulize kitu kimoja, eh? Lazima kuna kitu unapenda sana kwa huyu jamaa.
Ni nini?
Ni vile ana fujo, unaona ni mtu mtulivu.
O, hana fujo.
Hana fujo?
Ana fujo, lakini hata nikiwa kazini tuseme ako kwa nyumba, yeye unakuta ameosha vyombo, kama ni nguo amefua.
Amefua nguo, ameosha vyombo.
Na hana fujo.
Ana fujo,
Na katiba je?
Katiba pia anasoma vizuri.
ako sawa.
Ako sawa kabisa. Unafurahia.
Ako sawa hapo, siwezi lalamika.
Anasoma katiba vizuri.
Anaosha vyombo, anaosha nguo, anasafisha nyumba.
Anaosha vyombo, anaosha nguo na hana fujo.
Na hana fujo.
Halo.
Namjua huyu.
Unajua huyu eh?
Nishamjua huyu. Nawajua hawa wanaume, nawajua kabisa. Lakini mkwehu unawajua zaidi. Huyu ni ile type wamezoea mashuga mami, sugar mami, unaona eh?
Huyu kumwacha ni ngumu, kumwacha ni kabisa.
Kwamba yeye atafanya kazi pale kwa nyumba akufurahishe na kadhalika, alafu atajituma pale katika kusoma katiba akufurahishe hata zaidi. Kisha wewe jukumu lako anahisi kama anatakana alipwe kukupenda, anatakana alipwe kukupenda. Na wajua kabisa hawa.
Hapo ndio simuelewi.
Unasema vibaya.
No, anahisi kama yeye anatakana kulipwa kukupenda ama kukaa na wewe ama kuishi na wewe kabisa.
Hiyo ndio naona sasa.
Sasa wewe utatoa tu hela tu throughout. Throughout.
Hapo tu sababu hiyo ndio shida, hapo ndio tunasumbuana.
Fanya hivi. Mimi maoni yangu by the way. Mkaushe. Kabisa. Mkaushe kabisa. Pesa zake anapeleka wapi yeye?
Mimi sijui sababu ni mwanajeshi.
Bas, mkaushe kabisa hela. Usimpe hata shilingi moja. Mkaushe alafu umuone, mpime tu. Aende arudi. Umkaushe tena, aende arudi. Umkaushe, usimpatie hata shilingi. Mwambie tu sweetie, mimi nakupenda lakini pesa zangu nimeziweka kwa mradi mwingine. Unaona eh? Pesa zangu mimi nafanya kitu kingine tofauti, kwa hivyo sasa hivi sina hela za kupeana peana. Lakini mimi nakupenda, njoo nyumbani, hapa ni kwako, wakati wote tutulie, tujijenge kama familia.
Tutulie
Unaona eh? Lakini hela za kumpatia usimpatie. Kisha mpime kwa miezi kama 6 hivi ama mwaka mmoja eh?
kwa muda, kama tatoroka kabisa.
Kama atatoroka kabisa, ewala, huyo sio wako. Kama atakaa na wewe, basi tulia na wewe nyumbani na usimzoeshe hela. Wewe ndio ulianza vibaya kumzoesha hela.
Kwa hii miaka 3 kazi yake ni kubeba nguo na kurudi, kubeba na kurudi. Sasa mimi nashindwa.
Umeoa mtu wa kuhamahama jamani. Anyway, wewe mkaushe.
Kazi yake ni kubeba nguo na kurudi.
Mkaushe kabisa kwa miezi 6 umpime kama ataenda na kurudi eh?
Ai. Ai.
Ikifika wakati unaona kwamba huyu anacheza, hayuko serious, baada ya miezi 6 ama mwaka mmoja, Na ukiridhika kwamba huyu hayuko serious, kazi yake ni kuhamahama, basi we hama pia. Siku moja atarudi na nguo akukose pale. We pia hama, akirudi na nguo zake pale akukose kwa hiyo nyumba.
Sawa.
Kweli, kweli by the way. Na ndo hali ilivyo hiyo.
Sasa mkwe watu wa kuhamama.
Yes, yeye pia ampime mwaka mzima. Akiona huyu jamaa hajatulia bado kazi yake ni kuhamahama, akija after 1 year anakupata pia wewe ulihama.
Mko na mtoto?
Hawana?
Hakuna.
Na anakutesa hivi?
Ati. Na msichana yuko 26.
Wewe.
Na wewe una biashara zako, unajiweza, unalipa rent mwenyewe, chakula unanunua mwenyewe.
No. Usisumbuke sana pia. Usikubali kusumbuka. Wacha ame aoshe vyombo kwingine.
Acha kuongea mbaya bwana.
Wacha akaoshe vyombo, akue mtulivu bila fujo yake kwingine. Ana fujo. Ana fujo. Anaosha vyombo, anaosha nyumba.
Huyu mwanajeshi wa wapi jamani huyu?
Na mwanajeshi gani anahamahama?
Mwanajeshi ni mwanamume, ni ngangari. You know, show us the man in you if you're a soldier.
Kwani ulienda kupigania jeshi gani kama bado unahama kwa mwanamke?
Imagine. Come on somebody.
Unachoma.
Ndo hali ilivyo.